Iwapo Mkenya mwingine yeyote atachukuliwa na polisi ati abducted afichiwe mahali, chama cha UDA na kiongozi wake William, hapo kufikia mwaka huu wa fedha, kaunti zetu hazitapokea bilioni 450. Hapo niliona Mheshimiwa Raila ulikuwa Kiambu kwa mazishi ya Waiyaki, sikuona SG wa UDA hapo. Mimi sitapitishwa kura kwa sababu ya mikutano ngapi nilihudhuria tukiwa na rais. Kazi yangu ni pale Senate nitafanya, yeye afanye yake. 2027 wananchi wafanye nini? Hapo kufikia mwaka huu wa fedha, kaunti zetu hazitapokea bilioni 450.
Okay, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter, na Edwin Sifuna, Secretary General wa ODM, amejitetea kwa nini hajihusishi na mikutano ya Rais William Ruto, na akasema kulingana na mkataba walioandikishana kati ya UDA na ODM hakuna mambo kama kuparticipate kwa mikutano. Kwa mfano, wakati Mheshimiwa Rais anaenda mkutano mahali, ati mtu wa UDA akuwe pale, mtu wa ODM akuwe pale, hakuna kitu kama hicho. Na mpenzi mtazamaji, kingine ni kwamba Edwin Sifuna amesema ya kwamba kila mtu aruhusiwe afanye kazi yake, ya kwamba rais afanye kazi yake, na akasema mimi sitapigiwa kura 2027 kama Edwin Sifuna kwa sababu ya mikutano ambayo nimekuwa nafuatana na William Ruto, na nitapigiwa kura 2027 kwa sababu ya kazi ambayo nitakuwa nimefanya Senate. Kwa hivyo Edwin Sifuna anasema mimi nina kazi yangu pale Senate na yeye rais pia ana kazi yake ya kufanya. Kwa hivyo hakuna haja ya kufuatana fuatana. Pili, amesema mkataba walioandikishana uko very clear ya kwamba kuna compensation ya wale ambao walikuwa abducted ama wale waliumizwa kwa sababu ya ile uchaguzi, na pia amesema kuna 450 billion ambazo zinafaa kupewa county na isipotimizwa, Edwin Sifuna anasema nitakuwa na marking scheme ya kumark nikiona kuna mtu ambaye atakuwa abducted na polisi wa Kenya, itakuwa tayari UDA na kiongozi wao ambaye ni William Ruto watakuwa wamevunja mkataba. Sijui mpenzi mtazamaji, maoni yako ni gani? Je, mkataba huu unafaa kuunganisha watu hawa wafanye kazi kwa pamoja? Kwa sababu issue kwa mfano allocation ya funds kwa county government si responsibility ya Raila Odinga na William Ruto, kwa sababu hii ni kazi ambayo inafaa ipelekwe pale bunge, bunge ipitishe mambo fulani fulani. Kwa hivyo tukisema ya kwamba atakaa na marking scheme, sijui hiyo kazi ameachia nani, ni nani anafaa kufanya, kwa sababu tunaposema ni kuandikishana kati ya UDA na ODM, nafikiria kwa maoni yangu mpenzi mtazamaji, kama Ikuwa Wang'ang'a, ya kwamba inafaa ni kazi ambao wanafaa kusaidiana, lakini sijui ni vipi. Nitatafuta huo mswada, nitaweza kupitia the signing document ambao walisign, tuone imebeba nini ndani. Lakini mimi kukumbusha kabla haujawatch hiyo video ya Edwin Sifuna akimwambia William Ruto, wewe fanya kazi yako, mimi nifanye yangu, alafu 2027 raia wataamua. Tupige support. Chukua simu yako, dial star 802 hash, star 802 hash, account uweke 845124, account unaweka 845124, una subscribe, una comment, una share. Kindly share kama hauja share video zetu, kama hauja subscribe, kindly do so so that we can continue kupata hiyo engagement na tunaendelea kugrow. Usikose kusubscribe, kutupiga support, star 802 hash, account 845124. Tupatane kwa the next video, lakini kwanza nataka tuzungumzie swala la Edwin Sifuna kujitetea. Kwa nini hajihusishi na mikutano ya rais? Je, mpenzi mtazamaji, ni kuogopa kupakwa tope ama ni uamuzi tu ambao anasema hauko ndani ya ile document walisign kati ya UDA na ODM? Mpenzi mtazamaji, sijui maoni yako ni gani?
Kwa mikutano yake ya Nairobi. Hakuna mahali kwa huyo mkataba inasema katibu mkuu wa chama cha ODM atakuwa anaenda mikutano na rais sare. Na ndio kwa maana ukaona kampeni yangu ya 2022 ikakuwa rahisi kushinda pale nyuma. Labda ningekujua 2017 ningekuwa nafanya my second term pale Senate. Nataka niseme asante sana for your support. Asante sana for your friendship on behalf of the entire ODM party, our national secretariat and my bosses here. We want to say pole sana for the loss of Mzee, and you know you had opened your doors for us here. Tulikuja tukapiga sherehe wakati Wangechi ilikuwa ni ilikuwa junior wakati alikuwa anapata mke, na hiyo sherehe ya mess tuliona hata sisi tunajikazanga tunafika 6 kama hao marafiki zako ambao wamekuja hapa.
So mi nataka niseme tu pole na nikuhakikishie kwamba tutasimama na wewe pamoja na chama kizima cha ODM. Kuna chairman wa clan yenu hapo ambaye amenichallenge hapo kama SG wa ODM. Mimi unajua juzi tukifanya hiyo shughuli ya kusign documents pale, nilikuwa najua tukitoka pale kuna watu wataenda kusema kitu ambayo haiko ndani ya hiyo mkataba. Wataenda kusema ni hii na sio hiyo. Wengine ni hawa marafiki zetu waandishi wa habari. Mimi naamka siku moja naona headline hapo ati Sifuna ametoroka rais kwa mikutano yake ya Nairobi. Hakuna mahali kwa huyo mkataba inasema katibu mkuu wa chama cha ODM atakuwa anaenda mikutano na rais. Hakuna mahali inasema huyu senator ambaye amechaguliwa na UDA ati baba akiwa na mikutano yake hapa ati lazima akuwe hapo. Niliona Mheshimiwa Raila ulikuwa Kiambu kwa mazishi ya Waiyaki. Sikuona SG wa UDA hapo, kwa sababu huo mkataba hauzungumzii hayo maneno, na rais mwenyewe anajua. Nilisikia akiambia watu wa Nairobi kila mtu afanye kazi yake. Mimi sitapitishwa kura kwa sababu ya mikutano ngapi nilihudhuria tukiwa na rais. Kazi yangu ni pale Senate nitafanya, yeye afanye yake. 2027 wananchi wafanye nini? Waamue. Na baba, mimi baada ya kusaini hiyo kitu, unajua kazi yangu ni rahisi sana. Mimi nakaa na marking scheme tu. Nakaa na marking scheme. Si kuna ajenda 10 pale. Iwapo Mkenya mwingine yeyote atachukuliwa na polisi ati abducted afichiwe mahali, chama cha UDA na kiongozi wake William Ruto watakuwa wamekeuka mkataba ambao tumeandikisha. Iwapo polisi wa Kenya hawatawajibika watoe fidia kwa familia za watu ambao walipoteza maisha yao kulingana na jinsi ambavyo huo mkataba unasema, Mheshimiwa William Ruto na chama chake cha UDA watakuwa wamekiuka mkataba wetu. Iwapo kufikia mwaka huu wa fedha kaunti zetu hazitapokea bilioni 450 kulingana na vile tumesikizana, UDA na party leader wao watakuwa wamekiuka mkataba na chama cha ODM. Hiyo ndo kazi yangu tu, hakuna kazi ingine. Tunataka wafuate vile tumesikizana. Kwa hayo mengi, nataka nichukue fursa hii nimkaribishe kiongozi wa walio wengi ndani ya bunge la Senate ambaye pia ni seneta wa Kericho, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, naye atoe rambirambi zake kisha amkaribishe spika. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante, asante, Senator Sifuna. To our dear mom, Betty, together with your family, Prime Minister Raila Odinga, all the friends and family that have joined this very solemn occasion today, I beg to greet you all. Good afternoon. Good afternoon once again. Well, on behalf of my colleague senators, many of whom have sent me with their condolences to you, our dear mother, Betty, I want to take this occasion to pass a very strong